Askari ajiua kisa mkwewe. Mwandaaji wa stori hii ni Dastan Shekidele, mimi ni Salma Hamim. Inasikitisha. Askari wa kampuni ya ulinzi ya Setembo Rajabu Athumani mwenye umri wa miaka 60 anadaiwa kujiua kwa kujinyonga, kisa kikidaiwa ni mauaji ya mkwewe. Tukio hilo lililoacha simanzi kubwa lilijiri mwishoni mwa wiki iliyopita nyumbani kwa mlinzi huyo mtaa wa Mafiga A. Baada ya kutokea kwa tukio hilo baya, baadhi ya wananchi walitoa taarifa kwa mwandishi wetu ambaye alitinga eneo la tukio na kushuhudia umati ukiwa umepigwa na butwaa ukishuhudia mwili wa jamaa huyo ukitolewa na polisi kutoka ndani kwake. Kwa mujibu wa mashuhuda walioingia hadi ndani ya chumba cha mlinzi huyo, alijinyonga kwa kutumia shuka aliyokuwa amefunga juu kwenye paa la chumba chake. Baada ya kuuchukua mwili huo, polisi waliondoka nao na kwenda kuuhifadhi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, ukisubiri uchunguzi na taratibu za mazishi. Baada ya taratibu hizo za kipolisi kukamilika, mwandishi wetu alifanikiwa kuzungumza na dada wa mlinzi huyo aliyejitambulisha kwa jina la Amina Athumani, mtoto wa marehemu Mwajuma Rajabu Athumani na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mafiga A Hassan Magoso, ambaye tukio hilo lilijiri kwenye mtaa wake. Dada huyo wa marehemu Amina Athumani alisimulia juu ya kifo cha kaka yake. Chanzo cha kifo cha kaka yangu ni mkewe Sauda au Mama Hamisi, ambaye alizaa naye watoto wawili na kaka yangu. Mtoto mmoja wa marehemu ni Hamisi anayesoma kidato cha kwanza na mwingine ni Mwajuma anayesoma darasa la 6. Awali Rajabu na wifi yangu walikuwa na mgogoro kwenye ndoa yao. Baadaye wifi yangu ambaye ni mke wa Rajabu aliamua kutoroka nyumbani takriban miezi miwili iliyopita. Kaka yangu alimtafuta sana hapa mjini lakini hakumpata. Alipompigia simu haikupatikana. Hivyo aliamua kwenda ukweni kwake kule wilayani Kilosa, Morogoro, kwa wazazi wa mkewe. Alipofika Kilosa aliambiwa kuwa mkewe hakuwa amefika huko, ndipo kaka yangu akaamua kurejea mjini Morogoro. Cha ajabu, baada ya siku mbili watu wasiofahamika walivamia nyumbani kwa wakwe zake kule Kilosa na kumuua mama mkwe wa Rajabu na mjukuu wake. Kufuatia tukio hilo, kaka yangu alikuja kukamatwa akihusishwa na mauaji hayo. Hoja ilikuwa ni kwamba kwa nini mauaji hayo yatokee baada ya yeye kufika Kilosa na kuondoka. Kufuatia tukio hilo, kaka yangu alikaa sana ndani hadi baadaye alipoachiwa kwa dhamana, ambapo kila siku ya kesi alikuwa akienda wilayani Kilosa na kurudi mjini. Hivi karibuni kaka yangu alitoka huko kwenye kesi akiwa na msongo wa mawazo ya kesi hiyo na kukimbiwa na mkewe hadi tulipomkuta amejiua kwa kujinyonga. Kwa ufupi, kaka amejiua kutokana na msongo wa mawazo juu ya kesi ya mauaji ya mkwewe kule Kilosa na mkewe ambaye hajulikani alipo. Lakini kubwa kuliko yote ni hiyo kesi ya mauaji ya mama mkwe wake. Alipoulizwa kama wifi yake alishiriki mazishi ya mama yake huko Kilosa, Amina alisema, hata sisi tulishangaa sana, hakuwepo kwenye mazishi ya mama yake mzazi. Kifupi, hatujui alitimkia wapi na kumwacha mwanaye mdogo ambaye kila siku anamuulizia mama yake. Naye Mwajuma ambaye ni mtoto wa mwisho wa marehemu Rajabu alipohojiwa alisema, kila siku asubuhi huwa ninamgongea baba nipe pesa ya shule, lakini cha ajabu wiki iliyopita niligonga sana hakufungua. Nikamwambia shangazi ambaye naye aliwaambia majirani, tukaamua kuvunja mlango na kumkuta baba akiwa amejinyonga. Alipoulizwa kama anajua alipo mama yake, mtoto huyo alijibu, yaani kwa sasa tumebaki yatima, mimi na kaka yangu. Tangu mama ondoke, huu ni mwezi wa pili, hatujui aliko. Kama alikuwa na ugomvi na baba, kwa nini ametutelekeza sisi wanaye tuliohusika na ugomvi wao? Ona sasa baba amejiua. Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mafiga A Hassan Magoso alithibitisha kutokea kwa tukio hilo kwenye mtaa wake na kwamba jambo hilo lipo chini ya polisi kwa uchunguzi zaidi.
Mwandishi wetu alifika ofisini kwa kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Wilbrod Mutafungwa ili kuthibitisha tukio hilo, lakini jitihada hazikuzaa matunda kwani hakuwa ofisini. Stori hii imeandaliwa na Danstan Shekidele. Mimi ni Salma Hamim, Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.